Tap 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 guys, tap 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 guys. Na yuko job, yuko kazini, ameka simu hapa. Tap tap guys. Amekuwa kama chizi kabisa, chizi completely. Let's assume this is mobile phone. I bought this mobile phone with my own money. Hii simu haikuninunua mimi, but at the moment as we are talking, sahi ni kama hino simu ndio imetununua sisi. Sisi tulinunua, tuliotoa pesa zetu tukanunua hii simu, imegeuka sasa ya kwamba hino simu ndio imetununua sisi in a way that the mobile phone is controlling us. So ladies and gentlemen, inaweza kuwa habari njema kwa some of the people na ikawa habari mbaya kwa baadhi ya watu, lakini najua wazi kabisa 100% ya kwamba itakuwa habari njema kwa mafans wa KG Chipande ya kwamba by 2025, yani mwezi ujao, mwaka ujao, mwaka wa 2025, TikTok itaweza kutolewa kwenye masimu ama TikTok itakuwa haina uwezo wa kuendelea kufanya kazi. Yani TikTok is going to be banned official, especially wataanza na Amerika ambapo walipeleka ujumbe kwenye bunge lao ili waweze kudiscuss ino story, na wengine wakapeleka hiyo kesi kwa koti ili TikTok isiweze kuwa banned. Lakini hapo jana tarehe 8 waliweza kuketi tena na kuongea hayo maswala hayo hayo pia na kukubaliana ya kwamba they will go according to what they have planned first, and whatever they have planned first ilikuwa ni kwamba TikTok isiweze kufanya kazi Amerika by 2025. What does that tell us? Ama hiyo inamaanisha nini? Ama hiyo inatuambia nini? Ni kwamba hata zile nchi zingine ambazo zinakontroliwa na Waamerika ama zile nchi ambazo zimetegemea power zao na Waamerika, automatically tunaweza tukaona ya kwamba hizo pia zitaiga ama zitaigiza ule mfumo ule ule ambao Amerika wameweza kuchukua, hususan kwenye masuala ya TikTok, kwa sababu wako na sababu zao za kimsingi kwa nini they want to ban the TikTok. Let's take an example of Adani Group ambapo Wakenya walikuwa wameikataa, lakini William Samoei Ruto ambaye ni rais akasimama na kusema iko sahihi na ni lazima ifanye kazi kama kawaida. Lakini ilipofika Amerika, Adani wale majasusi wa Amerika walipofanya uchunguzi na kugundua ya kwamba Adani inataka kufanya ukora fulani ndani ya India, hivyo basi waliweza kuwaita ama waliweza kuwasummon ili waweze kuwafunga mashtaka yao. Hivyo ikawa mlazimu William Samoei Ruto wa Kenya, kwa sababu ameona wale wababe kule Amerika wamechukua action against Adani, yeye naye pia akabidi naye aseme nini, we have to take action against Adani. So unaona wazi kabisa kwamba the same thing that is going to happen in America is going to affect another countries ambao wanategemea Amerika, especially Kenya yetu tutarita, yani those people who have depended on TikTok ama those people who have depend on TikTok on their lives, at the moment lazima wajiweke sawa sawa, sasa wajiweke sawa ya kwamba by 2025 they have to find something else, kwa sababu automatically I'm very much sure 100% ya kwamba nchi nyingi za Afrika zitakuwa affected na ino story in a way that America wakishasema hichi hatukitaki, pia nchi za Afrika nazo zitafanya nini? Nyingine ambazo zimetegemea Waamerika nazo pia ama zimetegemea zile nchi za, there are some a lot of countries, hata hiyo Amerika yenyewe tunaongelea, there are some parts of America ambao TikTok haifanyi kazi hivi tunavyoongea. Let's talk about the TikTok in large. TikTok iliweza kufunguliwa upande wa China miaka kadhaa iliyopita, si mingi sana. TikTok haijamaliza hata miaka 20, 15. It's very ni hivi juzi juzi tu. I don't think by 2014 if we had TikTok, sikumbuki kama kulikuwa kuna TikTok, but I'm not sure. But reality ni kwamba TikTok ni mpya na TikTok ilianzishwa China, na target ya TikTok kuanzishwa China ilikuwa ni kuleta watu pamoja ama ni kuleta student pamoja waweze kufanya discussion, ile discussion ya online, watu waweze kudiscuss maswala kwenye online in a way that mwalimu anaweza akafundisha watoto wakiwa kwa nyumbani, ama lecturer anaweza akalecture any subject na watu wakawa nyumbani, especially mathematics ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya TikTok kuletwa ama TikTok kuanzilishwa, na TikTok ikaachiliwa kwa kila nchi ambayo ajisikia kutumia atumie. Hivyo basi the same TikTok ikaonekana kambe kama whenever you make money, walitengeneza way that someone can make money through posting videos ama through doing some live shows, kitu kama hicho, na ambapo the same thing ambao waliweka ni kwamba whenever you earn something on the TikTok you have to share the same amount with TikTok account ama TikTok platform yenyewe wenyewe. Sasa in a way that mtu akikutumia, let's agree ya kwamba kwa TikTok sana sana me I do call those people as beggars.
Utapata mtu anaomba, yani you have to ask to be given. Utapata mtu anakuambia "Tap tap tap please, tap tap please", meaning anaomba watu wafanye nini? Wa tap tap. So they are beggars. Unasikia mtu "Send a rose, send a rose please, send money, send lion." They are begging. Yani ni ombaomba hivi tu. So unajua tunaona maceleb, tunaona watu wakali sana. There are some even events zinatengenezwa, nasikia ma TikTokers wanakuja mahali fulani, people are really scrambling each other walipe pesa ili waenda kuonea watu, not knowing those people are beggars. Of course mimi sitaogopa kusema that's a reality, kwa sababu ingia TikTok mpaka sasa hivi, angalia wale ma celebrities wote ambao unawajua wewe, let them go to online. Na let them go online, utapata unasikia "Nisaidieni please ninunue simu, nisaidieni please, sijui nataka kufanya hivi." Mara kidogo kidogo nasikia wameanzisha foundation za uongo na kweli wameiba pesa za watu huku na huku na huku. Unasikia watu wanaanza kulalamika tumeibua pesa na mtu fulani. That's how TikTok is. Leave alone that one. Second thing ni kwamba saa hii tunavyoongelelea, by 2024, as we are talking December at the moment, kuna watoto wengi ambao wako under age at the moment you are talking, watoto wengi ambao wako under age ambao wamejiunga na mtandao wa TikTok. Believe me, na watoto kikweli wanaharibika. Hawa watoto wanajionea vitu ambavyo havistahili kuonekana at their age ama kusikia kuingia kwenye masikio yao at their age. There are a lot of movements ambazo zinaendelea kwenye TikTok especially ambazo watoto wadogo maskini wanaharibiwa. Yesterday I posted a certain video here of a certain guy who is in America called Big Daddy. Na watu wengine walinikashifu wakanambia, "KG, we really love you, but we don't want you to post certain videos." This is the target why I posted that video, because I wanted today nije nieleze hii storia, kwa sababu whatever has happened ama whatever you saw in that TikTok on that video ama whatever you heard yule jamaa akiongea yale matusi, yale matusi makuu makuu anaongea bila kuogopa. Hiyo kusema nitaanika vidude vyenu, sijui nitafanya hivi na hivi, matusi makubwa makubwa, haogopi chochote. Hiyo sema paka video yeye ashatumiwa video za watu wanajitia mijidudedude akitumiwa. Ni vitu ambavyo yaongea ambavyo lazima mtu huwezi sikiza na sauti ukiwa na mtoto wako. Kama una mtoto wako huwezi sikiza ile kitu na sauti, ama mzazi wako huwezi taka mzazi wako asikie wewe ya kwamba unasikia zile vitu. Watu wangapi niambieni ambao wameanikwa uchi wao na hiyo story ikaenea kwenye TikTok? Each and everything, hata ubaya wote uanze unaanzia kwenye TikTok. Let's be reality. Yes, you have Twitter, but tutaona ule upande wa Twitter sio watu wote youths ambao wako kwenye Twitter. Some of youths hawana hata Twitter kwenye account, kwenye simu zao, lakini TikTok asilimia 90 ya youths wa Kenya as we are talking at the moment, ni lazima simu yake itakuwa na TikTok na itakuwa na active account ya TikTok. Ni lazima, I don't know why, even school students ambao wako shule mpaka sasa tunavyoongea lazima wako na TikTok. Na hiyo TikTok haimaanishi ati inawafanyia vitu vizuri ama haimaanishi ya kwamba ile TikTok inawasaidia kusoma, inawaharibu na inazidi kuwakoroga, kwa sababu utaona mtu anaenda TikTok anaenda jifundisha vitu ambavyo ni vya kipumbavu, vitu ambavyo haviwezi vikamsaidia, vitu ambavyo akijaribu kuigiza mbele ya watu ama mbele ya hadhara anaonekana yeye ni mtu ambaye, guys, you are really, hii TikTok ilikuwa inapeleka watu vibaya, ilikuwa inapeleka watu vibaya for real, for real, for real. You can imagine kwenye Facebook when you dance naked kwenye Facebook, ukicheza ukiwa uchi, yani matiti yako akiwa wazi ama nini yako ikiwa wazi, na before hata mtu areport, si lazima ati mtu areport, hiyo account yako itakuwa banned immediately. YouTube pia as well, ukiingia YouTube ukianza kucheza tuputupu ama uache uchi tuputupu chini, account itakuwa banned immediately. Lakini kwenye TikTok mtu anaweza mpaka akafanya mapenzi kwenye TikTok live, not unless mtu aban ama not unless mtu areport. If someone report, then it is they're going to block it. Na maybe some of them mara watakupia sijui you have to stay for 8 hour, for 8 days mwanzo, alafu utarudi, such things. Lakini kwenye TikTok kuna vitu vingi ambavyo vinapita, ambavyo vitu vya maajabu maajabu. Kuna vitu ambavyo ukiingia, there are some people are not sleeping. Kuna watu hawalali 24/7, they are on TikTok 24/7, they are on TikTok live wakiongelea stories za yes. Ina mazuri yake, sikatai hata haina mazuri TikTok, ina mazuri yake. Mazuri ambayo kwenye TikTok nitasema kwamba inasaidia kusambaza ujumbe kwa haraka sana. Yaani kukitokea kitu Mombasa leo, after 5 minutes mtu akishakipost kwenye TikTok imeenea dunia nzima. Kukitokea kitu Saudi Arabia sasa hii, kisha postiwa 2 minutes kishaenea dunia nzima. So TikTok ni moja ya mtandao ambao unasambaza ujumbe ama unasambaza habari kwa haraka sana. Fastest, one of the fastest media and one of the fastest platform ya kusambaza information at the very fast speed, yani nitasema hivyo.
Na pia it's one of the platform ambayo inaweza ikachoma nchi within some seconds, na ni one of the platform ambayo pia inaweza ikakoroga mtu, especially mtoto mdogo. Believe me, I'm very much sure kwamba there are some people ambao wanajiita ma grown ups, kwa sababu ukiingia kwenye TikTok kama ukiingia kwenye mtandao wote, they are going to ask you, "Are you over 18?" Hiyo inamaanisha kwamba they want people who are matured, they want people who can understand this is bad and this is wrong, this is good, this is not good. Wanataka watu kama hao wenye wako na ule upeo wa kusema kwamba hichi ni kizuri na hichi si kizuri. Sasa wakikuuliza "Are you over 18?", that's what they mean. Wanataka mtu ambaye ana uwezo wa kung'amua hichi ni kizuri ama si kizuri. Sasa wewe uko over 18, wewe ni jibaba jikubwa, lakini once ukiingia kwenye TikTok, vile vitu ambavyo unavifanya haviendani na age yako kabisa, total haviendani na age yako kabisa. Unapata watu wangapi wame lose job kwa sababu ya TikTok? Hata hapa Qatar tunavyoongelea, how many people have lost their job just because of TikTok? Mtu anapatikana tu ameketi hapo, "Tap tap tap guys, tap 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 guys," na yuko job, yuko kazini, ameka simu hapa, "Tap tap guys," amekuwa kama chizi kabisa, chizi completely, mpaka unaanza kujiuliza, what's the problem with this person? Ankorogeka yani akili yake iko kwenye asubuhi TikTok, akiamka TikTok, mchana TikTok, imewateka akili hivi. Unadhani kama ni shetani fulani leo TikTok limeingia kwa akili za vijana. Most of the time tuliona mpaka there's someone ambaye alikuja akasema kwamba it was Nyako, alikuja akasema that TikTok has taken over the world at the moment, ya kwamba TikTok imechukua uongozi ama TikTok ina control instead of us controlling it. Let's assume this is mobile phone. I bought this mobile phone with my own money. Hii simu haikuninunua mimi, but at the moment as we are talking, sahii ni kama hino simu ndio imetununua sisi. Sisi tulinunua, tuliotoa pesa zetu tukanunua hii simu, imegeuka sasa ya kwamba hino simu ndio imetununua sisi in a way that the mobile phone is controlling us. Sasa ni ngumu even me si, hii siongelelei ati ni kikashifu watu. We are talking so that we can control ourselves and we are talking so that we can leave this story so that next time tuweze tukujing'amua, because hata mimi sometimes unajipata umeamka asubuhi unashika simu, lazima uangalie ni nani, ni nani, ni nani amekuchat nani, of which zamani haikuwa. Instead uamke asubuhi umwombe Mwenyezi Mungu wako, umshukuru Mwenyezi Mungu wako kwa kuamsha vizuri na kuamsha salama uhai. Wewe unaona, "Ah, no, let me go to TikTok first, let me see who has chatted me, who has seen, I've liked my video, who has." Ladies and gentlemen, acha tuombe Mwenyezi Mungu ino sheria ipite kweli kama tunavyotarajia by 2025 ili waweze kuitoa kabisa ino TikTok, tubaki na hizi platforms nyingine. Automatically hizi platforms zingine pia zitatupa habari na zitatupa ujumbe vile vile ambavyo TikTok pia inatupa ujumbe, kwa sababu you can just imagine that when you use YouTube, acha chukulie tu mfano wa YouTube. YouTube unatumia data kidogo sana, na internet yake iko cheaper compared to TikTok, lakini utapata watu wa TikTok ndio wengi wanaotumia hata kuliko watu wa YouTube wanaotumia at the moment as we are talking. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.